Kimsingi nilipoelezwa na wasaidizi wangu kinachoendelea wilayani Hanang', sikutarajia kabisa kabisa kwamba tukio hili litakuwa kubwa na ambalo limetia fora sana kwa kiwango hiki ambacho nimeona leo. Hongereni sana. Kiukweli viongozi wenu wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Janet Mayanja aka Miss Katesh, hapo vipi hapo? Na watu wengine wote ambao mmeshiriki, mmefanya jambo zuri sana kufanikisha hii, mnastahili pongezi. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila ikiwa nitashindwa kutambua jitihada na michango ya nyie wananchi ambayo kwa moyo wenu wa kizalendo mmejitoa kufanikisha zoezi hili kwa namna mbalimbali kwa kadri mlivyoweza. Jambo hili ni la kujivunia na ni mfano wa kuigwa kwa kiongozi na wananchi wa maeneo mengine ya mkoa wa Manyara. Kweli Hanang' wiki hii mmetuonyesha mfano. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Nimeuliza uliza hapa nikaambiwa kwamba wiki hii imeanza na wewe Mheshimiwa DC. Huko nyuma haikuwepo. Natoa wito. Tuna wilaya 5 hapa. Wilaya 4 zilizobaki, mkuu wa mkoa anasema na nyinyi changamkeni. Muwe mna wiki ya maendeleo, mmetekeleza na kushiriki zoezi hili kwa vitendo na kujitolea michango ya vifaa vya ujenzi ikiwemo saruji mifuko 1214. Sio mchezo mdogo. Sipendi kimbelembele mzee Shumai, lakini hapa kwenye saruji na mimi nitawaunga mkono wakati utakapofika mifuko 50 ya saruji. Halafu kuna saruji nyeupe mifuko 109. Hongereni sana. Kuna vigae vya sakafu boksi 73. Sifahamu boksi moja ina ngapi lakini nzito. Boksi 73. Hongereni sana. Rangi ndoo 299. Bado moja tu zitafika 300. Sijui niongeze hiyo moja. Bwana mimi sasa hivi niko hoi. Mbao 420. Gypsum board 58. Gypsum powder mifuko 105 na kadhalika. Nimesikia pia kuna misumari, kuna brashi za kupaka rangi na vitu vingine ambavyo pengine nimevisahau hapa, lakini sio kwa nia mbaya. Binafsi vifaa vyote nimevishuhudia na vingine nimekabidhiwa kwa macho na mkono wangu. Ni imani yangu wilaya mmeweka utaratibu wa kuwatambua wachangiaji kwa kuwapa tuzo kama sehemu ya kutambua mchango wao. Hapa namuona Mheshimiwa DC aka Miss Katesh. Ameshika zile nafikiri ni tuzo. Sidhani kama hizi ni barua za baby. Ndugu wananchi, ni ukweli ulio dhahiri kwamba afya ndiyo mtaji wetu. Unapokuwa na afya dhoofu, hakuna jambo la kimaendeleo utakaloliweza. Naunga mkono maamuzi ya viongozi kwa kuamua kuielekeza michango hii kwenye ukarabati wa majengo chakavu katika hospitali yetu ya Tumaini. Hongereni sana. Nimetembelea hospitali ya Tumaini ambayo ndio hospitali ya wilaya kwa sasa. Nimekuta baadhi ya majengo katika hospitali hiyo hayako kwenye hali nzuri. Hakika ilikuwa inahitaji maboresho na kuweka mazingira rafiki kwa watoa huduma na kwa wagonjwa pia.